Ikiwa ni siku nyingine tena msikilizaji, ambayo Bwana ameifanya, nikusalimu katika jina la Yesu na nikukaribishe kwenye kipindi cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu, ili uweze kujifunza mambo mengi na uweze kupata ufahamu juu ya neno la Mungu kupitia mtu wa Mungu Askofu Jovin Mwemezi, ambaye anakuwa anakufundisha masomo tofauti yanayoweza kukufungua kiakili, kimwili na katika maisha yako pia, hatimaye kupiga hatua na kutoka kwenye mambo ambayo ulikuwa unayaamini huko nyuma na hatimaye kuamini neno la Mungu na kuliishi. Nikukaribishe, na ikiwa leo utakwenda kupata ufahamu kuhusu hakika unaenda kuwa mtu wa sifa njema. Hakika unaenda kuwa mtu wa sifa njema. Kupitia somo hili, wewe ambaye ulikuwa ni wa tofauti, ukisikiliza vizuri unaweza ukapata ufahamu hakika unaenda kuwa mtu wa sifa njema. Na leo ni siku ya Alhamis, na kwenye madhabahu ya ukombozi na urejesho kuna semina ya maombi na maombezi ambayo inaanza saa 8:30 mchana. Tunakukaribisha, hatuangalii, hatuchagui, hatubagui. Na kesho pia siku ya Ijumaa kutakuwa na semina ya maombi na maombezi ambayo inaanza pia saa 8:30 mchana. Mimi naitwa Tekla Elias na hapa studio nipo na mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu, karibu.
Amen. Shalom, shalom. Maranatha. Ninakusalimu mpendwa msikilizaji wangu na mahali popote ulipo, basi tuende tukafungue kipindi kwa maombi. Baba yetu wa mbinguni, unaishi na kutawala, uliye mwema na mwaminifu, uliye mtawala wa viumbe vyote, unaishi na kutawala milele yote, uliyeko utakaye kuweko milele, Mungu uliye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Asubuhi ya leo ninakubariki, asubuhi ya leo ninakutukuza mfalme, maana hatuna mfalme mwema kama wewe, hatuna Mungu aliye hai kama wewe, Mungu wa kweli na wa pekee, ambaye tunapashwa kukujua ili tuweze kuyafanya mapenzi yako kila wakati, kila saa na kila muda, majira yote tukujue wewe, ili tuweze kuwa na amani na furaha na mema yaweze kutujia katika maisha yetu. Kupitia somo hili, hakika unaenda kuwa mtu wa sifa njema baada ya kupokea mabadiliko kwenye maisha yako kupitia kipindi hiki cha Pata Ufahamu. Bwana Yesu, ninaomba Roho Mtakatifu wako apate kutupa uwezo au uweza au kutuwezesha tuweze kuyatafsiri maneno yako ya uzima Baba katika maisha yetu ya kawaida, na tuweze kuyaishi maneno yako ya uzima tujipatie faida. Ni katika jina linalopita majina yote la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Haleluya. Mpendwa msikilizaji wangu popote pale ulipo, ninakusalimu mara nyingine tena. Leo tutakuwa na kipindi kingine chenye kipengele kinachosema hakika unaenda kuwa mtu wa sifa njema pale ambapo utakapoweza kuelewa nafasi yako katika maisha tunayoishi hapa duniani. Nataka nianze hivi. Kuwa mtu mwenye sifa njema maana yake nini? Yawezekana maisha yako ulikuwa hujitambui, unaishi maisha ya kawaida, hujui jambo la kufanya, hujui umeamka asubuhi unaenda kufanya nini, na wakati mwingine una mipango, una malengo. Wewe unaondoka tu asubuhi, unawaza kunywa chai, unawaza kula kiporo, unawaza kukimbia kimbia kwenda huku na kule. Lakini ukifahamu haya ambayo tunaenda kuyachunguza katika neno la Mungu, basi tutakuwa watu wenye sifa njema. Nataka nianze kwa usemi unaosema kila kitu unachokiona au kila ukionacho duniani ni matokeo ya mtu mmoja aliyekuwa na wazo la aina fulani, kitu hiki kikatengenezwa au kikawepo. Vitu vingi unavyoviona Majengo, vyombo vya usafiri kama magari, ndege, redio kama hii Divine, simu unayoitumia mkononi, vyama vya siasa, taasisi mbalimbali, shule, nguo, fedha na hata hayo makanisa ambayo tunaabudia ni wazo la mtu. Na vitu hivi havikutokea tu, vilitokana na mawazo ya mtu. Mtu mmoja aliweza kukaa chini akatambua kwamba anao uwezo ambao umetokana na Mungu. Maanake nilikuwa nafundisha kipindi fulani nikasema Mungu ameweka mbegu, a seed, yani mbegu ile ndiyo inayoota kutokana na mbaraka wa kuzaa na kuongezeka. Kuna mambo mengi yanayotokana na tamko la Mungu la kuzaa na kuongezeka. Ile multiplication nilikuwa na tafsiri kwamba sio watoto tu, hata wazo linaweza likazaa vitu. Wazo jema linaweza likazaa vitu, na wewe ukabuni vitu, ukabuni mavazi, ukabuni mitindo, ukabuni hata usukaji nywele, ukabuni hata lugha, ukabuni hata kutembea, ukabuni hata jengo lako likawa la tofauti, na ukawa na malengo kutokana na mawazo yako. Kwa hivyo mawazo yako au wazo lako inawezekana unaweza ukawashirikisha wenzako wakalifanyia kazi, wakaliboresha lile wazo ulilonalo, badala ya kuwa peke yako bila kuwashirikisha wenzako. Jambo la pili, mafanikio yako yanaweza kuja kutokana na fikra zako za kutaka kuamua kuyatafuta mafanikio au kutafuta maendeleo. Maendeleo hayaji kwa kukaa. Nataka niseme na wana wa Mungu au wana wa ufalme ambao wameokoka, wao wanasubiri kwenda mbinguni, wanakaa, wanashinda makanisani, wanaimba, wanakaa makanisani, wanaomba, wanakaa makanisani, wanajadiliana jadiliana vitu, lakini sio sehemu yako. Ili uweze kuyapata mafanikio ya halisi, lazima uwe na fikra ili utake kuamua kuyatafuta mafanikio unayoyataka. Maana bila kutaka kupitia fikra ulizonazo, basi utabaki hivyo hivyo. Mtu yeyote ambaye anataka kuwa msomi lazima atafute chuo cha kujiendeleza ili aweze kuwa msomi mwenye shahada au stashahada au masters degree au PhD, inategemea kile unachokitaka kutokana na fikra ulizonazo. Na lazima uanze kuchukua hatua ya kuyatafuta mafanikio yako. Na ukitaka kuwa mchezaji bora wa mpira lazima uwe ni mtu ambaye anafanya mazoezi ya viungo na ushirikiane na timu yako kwa kufanya mazoezi kulingana na mafundisho ya kocha wako. Kwa hivyo katika maisha lazima tufate kila ambacho wazo tulilonalo linatupelekea au linatusukuma kutaka kuamua kuyatafuta mafanikio au maendeleo. Jambo lingine, ili uweze kuwa mtu mwenye sifa njema, lazima uwe na utambuzi na ujichunguze wewe hali yako. Kadiri muda unavyopita, unajichunguza kwamba mimi nilizaliwa labda kijijini, nilisoma elimu ya kiwango fulani, lakini sasa ninataka kuvuka kwenye viwango hivi. Na pengine umezaliwa kwenye nyumba maskini au ukoo maskini au familia maskini, usikae hapo hapo ulipo kwa dhana ya historia ya maisha ya nyuma, bali uchukue hatua na uwe na utambuzi wa kujichunguza katika hali yako kadiri muda unavyopita. Na unaweza ukakataa maisha yale ya nyuma yasiendelee kukuandama, mikosi siendelee kukuandama, maisha mabaya, maisha ya kushindwa yasiendelee kukuandama. Ni pale ambapo unatakiwa uwe na utambuzi wa maisha yako. Tusome kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 21. Somo hili halitakuwa na maandiko wakati wa utangulizi, lakini tutakutana na maandiko mengi huko nyuma, huko mbele, sorry.
Ayubu 22, sura 22 mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Ili uweze kuwa mtu bora mwenye sifa njema, ni lazima umjue Mungu ambaye yeye ukishamjua anasababisha amani yako irejee, alafu mema yaanze kukujia kwenye maisha yako. Ukitaka kumjua Mungu aliye hai, ni lazima uwe na subira au uwe mtu mwenye subira katika yale ambayo unayataka au unayatafuta. Ni lazima ujichunguze mtazamo wako ulionao ambao unakupelekea kuhitaji vitu ambavyo vinaweza vikakupotosha, watu wanaoweza kukupotosha. Kwa hiyo uhitaji wa kujichunguza kwenye mtazamo wako na vitu unavyovihitaji ambavyo vinaweza vikakupotosha. Kwa mfano, kariba ya watu ulionao, makundi ya watu ulionayo, marafiki ulionao, vyombo vya habari. Kwa mfano televisheni, leo ziko televisheni nyingi za kimafia, za kifrimasoni, za kichawi, nyimbo nyingi, ma hip hop and rap, sijui nini nani wanaita nini, bongo flavor, vitu vingi viko vingi ambavyo vinapotosha. Kuna wanaoimba wamevaa heleni, wamevaa vitambaa, wengine wamevaa vikuku kwenye miguu kama wanawake, wengine wanavaa magauni wakati ni wanaume. Basi kwa kadiri tunavyoviona vitu ambavyo tunaviishi humu duniani vinaweza vikatupotosha, na watu wengi wanaiga maisha ya watu, lakini hawajui nyuma ya pazia kinachomfanya mwanaume avae sketi au avae hereni au avae kitambaa au avae vikuku kwenye miguu ni kitu gani. Kwa hiyo unakuta vijana wengi wanaiga maisha ya watu wengine. Lazima ujichunguze kwenye mtazamo wako ili usije ukapotoshwa na taarifa au vitu unavyoviona au na ukaanza kuwa na tamaa kuwa na vitu vingine kuliko kama wengine walivyo navyo. Kwa mfano mtu anaweza akawa anatamani awe na mjengo mmoja wa nguvu yenye mabati ya msauzi mkubwa sana, gari Rolls Royce, afanane na mtu mwingine. Na wanaona hata waigizaji wanaocheza Bongo Flava wanakuwa wanaonyesha magari, nyumba kubwa za kifahari, wakati sio za kwao, ni maeneo ambayo wanafanyia maigizo au wanachukulia picha. Kwa hiyo mtu anataka kuishi maisha ya mtu mwingine, na watu wengi wamejiingiza kwenye madawa ya kulevya, na wengine wamejiingiza kwenye uvutaji bangi, wengine wanavuta sigara, wengine walevi, kwa sababu ya maisha ya kuiga. Na vitu vyovyote hivi ambavyo vinaathiri maisha yetu, mitazamo yetu, ni sababu ya kuiga, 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 kuiga. Watu wanaiga vitu vyovyote vilivyo vibaya. Kitu chochote chenye kemikali kinaweza kikaathiri maisha yako, ubongo wako wa mawazo au fikra. Na hata kama ukipenda sana miziki, ukipenda sana miziki, ukipenda sana ngono, yani wewe kila siku lazima upate wanawake wawili, watatu, wanne, au wewe mwanamke unapenda wanaume hata watatu, wanne kwa siku, lazima uwe umeathirika kisaikolojia, kwa sababu unakuwa ni umeathirika na ni tabia ambayo inakuwa ni mazoea, na huwezi kuwa na wazo au huwezi kuwa na fikra za kutaka kuamua kuyatafuta mafanikio, kwa sababu utakuwa addicted na kitu fulani. Mlevi hawezi kuwa na mawazo ya kujenga nyumba, hawezi kuwa na mawazo ya kununua gari, hawezi kuwa na mawazo ya kuvaa vizuri, hawezi kuwa na mawazo ya kuijenga familia yake, kwa sababu yeye ni mlevi na ameshakuwa addicted. Kwa hiyo mfumo wa maisha unaharibiwa na mitazamo ya kuhitaji kuwa na vitu vingi kama walivyo navyo labda wasanii au wacheza sinema au watu mbalimbali maarufu. Kwa hiyo mtu anaathirika kiasi cha kupitiliza. Na tunaona Kitu hiki kinaweza kikageuza au kikavuruga uwezo wako wa kufikiri. Vitu vyovyote ambavyo vinaingia kwenye mwili, kuna wanaita kemikali, ni kitu ambacho ni kitu cha asili au sensia ambazo zinaingilia mfumo wa kufikiri wa mtu, hisia za mtu na hali ya mtu katika hali ya kisaikolojia. Unakuta watu wengi wameharibikiwa kisaikolojia, wameathiriwa kisaikolojia. Kwa mfano, kama ni mwanamke analala na wanaume wengi, na akili yake inakuwa hivyo hivyo, kwa sababu hawezi kuwa na akili ya kujitegemea, hawezi kuwa na akili ya kujiongeza, kufanya vitu vingine na akayatafuta mafanikio. Yeye anajua ataridhika katika hayo ambayo ameya adapt. Na mara nyingi mwili au misuli ya mwili ya mwanariadha inavyohitaji kuwezeshwa au kuzoezwa tena na tena, ili mtu ile misuli isije ikakakamaa, basi ili aweze kufaulu michezo au mashindano, nguvu zako za ufahamu zinahitaji kuzoezwa kwa kutumia kanuni za kibiblia. Kwa hiyo hapa mimi nataka nikusaidie ujizoeze maisha ya neno la Mungu ili usizoeze mwili wako katika mambo mabaya, mawazo yako katika mambo mabaya yanayoweza kukupelekea ukaathiriwa kisaikolojia. Watu wengi wameathirika kisaikolojia. Unaweza ukakuta hata utendaji kazi wako unavurugwa au umevurugika. Mara nyingi katika maisha kuna matokeo ya kukatizwa katizwa, mara nyingi, na unaweza kukosa kukazia fikra zako au wazo lako lolote katika muda mrefu, na ukaweza kushindwa kabisa kuanza kumalizia kazi ambazo ulikuwa umejipangia. Kwa mfano, Tekela akitoka hapa lazima ataenda mahali fulani kufanya kazi. Lakini kama mfumo wako wa kufikiri, hisia na hali yako ya kisaikolojia ikiwa imevurugwa, sio rahisi ukatimiliza kazi, na kwa sababu ya kukatizwa katizwa na mambo ambayo unayasikia, pengine ni maneno watu wanakusema, pengine ni watu wanakuzodoa zodoa, na wewe unaanza kujiona wewe ni mpweke, unajiona una watu ambao wako karibu na wewe, unajiona kama umekataliwa na jamii. Kwa hiyo unavyofanya bila kukengeushwa, basi ni muhimu sana mwana wa Mungu kutokatizwa katizwa, ili uweze kukazia fikra zako au wazo lako ulilonalo katika mambo ambayo umejipangia. Kujizoeza nguvu zako za ufahamu nazo zitazoeza kutofautisha mambo yaliyo mazuri au mambo yaliyo sahihi na mambo yaliyo mabaya. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzoeza akili zako au fikra zako au wazo lako katika mambo mema. Kwa mfano, mtu akizoea kunywa, mlevi, anajenga tabia ya kushinda kilabuni. Anaamka asubuhi anawaza kwenda kilabuni. Ikifika jioni anataka aende kilabuni, disco. Na sasa hivi serikali imeweka sheria ya kutopiga madisco usiku wote, usiku kucha. Sasa walio addicted naona watapata shida sana. Watapata shida sana. Na vilabu labda vitakuwa vinafungwa labda saa 4. Wewe umezoea kutoka kwenye kilabu saa 9. Kwa hiyo utakuwa umepata tabu sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie, nguvu zako za ufahamu lazima zizoezwe kutofautisha mambo yaliyo mema na mambo mabaya. Tusome Waebrania 5:11
Waraka kwa Waibrania sura ya 5 mstari wa 11, neno la Mungu linasema, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza, kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia.
mpaka 14.
Mstari wa 12, kwa maana iwapasayo kuwa waalimu, maana wakati mwingi umepita. Mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Mstari wa 13, kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa Kwa kuwa ni mtoto mchanga. Mstari wa 14. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zinazoezwa kupambanua mema na mabaya.
Akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Kwa hiyo ni muhimu sana wana wa Mungu, ili akili zetu au ufahamu wetu uzoezwe kutambua kwamba kikundi cha watu hawa nilio nao si kizuri, na grupu la watu ambao ninaishi nao au natembea nao au wananipa mawazo au michango ya mawazo sio wazuri au sio sahihi na si watu waaminifu. Basi inatakiwa wewe ufahamu wako uanze kujiongeza. Na tunaona Mtume Paulo anakazia juu ya andiko. Twende pale mstari sura ya 9. Kwa hiyo hivyo basi Mtume Paulo aliwatia nguvu wana wa Mungu katika eneo la katika Waebrania ambao walikuwa wanahitaji kuzoezwa nguvu zao za ufahamu ili waweze kutofautisha yaliyo mema na yaliyo mabaya na yaliyo makosa, na akawaambia wasonge mbele kuelekea ukomavu, waendelee kukua. Na hapa Mtume Paulo anapoelezea, tuanzie tena hiyo sura ya 5 niweze kueleza. Anasema, ambaye tuna mambo mengi ya kunena katika habari zake, yani Yesu, na shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Kwamba watu wengi wamekuwa wavivu wa kusikia. Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa hiyo wewe umezaliwa, umefikisha labda umri wa miaka 4 5, bado unanyonya tu kwa mama yako. Maana yake wewe akili yako sio rahisi ikakomaa au ikawa na ufahamu. Lazima ujizoeze kula chakula kigumu kama hivi ninavyofundisha. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Neno la Mungu linatukomaza, sio maziwa. Kuna maziwa ya akili yasiyogoshiwa ambayo tunayanywa wakati tumeokoka, lakini ukishaokoka lazima uanze kukua, ujifunze mafundisho magumu yenye maneno magumu kama hivi ninavyofundisha. Hakika unakwenda kuwa mtu wa sifa njema. Kuna mambo magumu ambayo ninaweza kuyaeleza, pengine usielewe, lakini utakuwa tu baadaye utaongezeka. Pengine wazazi wako waliwahi kujionea mambo mengi katika maisha yao, na katika nguvu zao za ufahamu zinaweza zikawa zimezoezwa vizuri zaidi kutofautisha yaliyo mema na yaliyo mabaya. Wewe unatakiwa utumie uwezo wako wa kufikiri ili kuona tofauti kati ya watu waadilifu na watu waovu ambao tunakuwa nao katika jamii. Kwa hiyo sio kila mtu anaweza akawa rafiki mwema, sio kila grupu linaweza likawa na watu wema, maana mlevi anatembea na mlevi mwenzake, mwizi anatembea na wezi wenzake, vibaka wanatembea na vibaka wenzake, majambazi wanatembea na majambazi wenzao, makahaba wanatembea na makahaba wenzao. Kwa hiyo ukiona watu wawili wamepatana, ujue tabia na mienendo yao iko sawa. Kwa hiyo lazima uwe na uwezo wa kukomazwa ufahamu wako wa kuweza kupambanua mema na mabaya. Kitabu cha Malaki 3:18.
Malaki sura ya 3 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, ndipo mtakaporudi nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia.
Ndipo mtakaporudi nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu. Kwa hiyo wewe lazima ujue mwema, ujue muovu, Upambanue mwenye haki na muovu, na yeye anayemtumikia Yesu na asiyemtumikia. Utawajua tu na utawatambua. Kwa hivyo njia hiyo, wewe kama mtoto wa Mungu unaweza kusaidiwa kuzoezwa nguvu za ufahamu kutofautisha yaliyo mema na yaliyo mabaya. Lazima tuwe waangalifu sana katika nyakati zetu tulizonazo. Tunapitia vipindi vigumu vya majaribu kupitia magrupu ya watu, na leo kuna mambo ya WhatsApp, kuna mambo ya Instagram, kuna mambo ya Facebook, lakini kuna vitu gani ambavyo vinaendelea katika mitandao, vitu gani ambavyo vinafanya mtu aweze kujisikia labda furaha baada ya kuyatafuta maendeleo au mafanikio kupitia wazo au fikra, basi yeye anaingia kwenye magrupu hayo na kuharibu maisha yake. Vijana wanapostawi, kwa hiyo kuna kuwepo na kustawisha uwezo wao wa kufikiri. Wanahitaji maelezo zaidi ya nguvu zao za ufahamu ziweze kuzoezwa, kama tulivyosoma pale kitabu cha Waebrania sura ya 5. Tusome Waebrania 13 mstari wa 11. Waebrania 13 mstari wa 11.
Waebrania sura ya 13 mstari wa 11, neno la Mungu linasema, maana wanyama wale ambao damu yao huletwa ndani ya patakatifu na kuhani mkuu.
Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 11.
Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 11, neno la Mungu linasema, nilipokuwa mtoto mchanga
Nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, alifahamu kama mtoto mchanga, alifikiri kama mtoto mchanga.
nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeyabatilisha mambo ya kitoto.
Tokea hapa alipokuwa mtu mzima anayabatilisha mambo ya kitoto ili uweze kuyatafuta mambo ya mafanikio au mambo yako ya mafanikio. Lazima ujenge uwezo katika ufahamu wako, na hasa vijana, ukistawisha uwezo wako wa kufikiri unaweza kuhitaji maelezo zaidi ili nguvu zako za ufahamu zizoezwe, uweze kupambanua. Lazima ujue majira, nyakati na muda uliopo sasa. Usome alama za nyakati, usome wakati uliopo, utambue ni watu gani ulionao na majira gani yaliyopo. Maana niliwahi kufundisha kila jambo na majira yake, na uwe unaombea siku zako, unaombea nyakati zako, unaombea majira yako, ili kila majira yamebeba jambo kwa ajili yako na kila nyakati zimebeba kusudi kwa ajili yako. Kadiri unavyotumia nguvu zako za ufahamu ndivyo unavyojitayarisha zaidi au vizuri zaidi kuwa mtu mzima, kukomaa. Uwe mkomavu katika mambo mbalimbali, sio mtu ambaye ni nyanyanyanya. Usiwe nyanyanyanya. Mi napenda sana kama ni mzazi usimlee mtoto nyanyanyanya. Ukimlea mtoto nyanyanyanya atakuharibikia, atakudodea. Kwa mfano wauza biashara za nyanya, yaani nyanya uje uisafirishe kuitoa hapa mpaka uifikishe Dar es Salaam, imeisha oza. Lazima uivune kabla haijaiva, maana ni siku mbili labda mpaka ifike. Sasa unakuta watoto au vijana wamelelewa hivyo hivyo, shuku shuku, wana msemo unaitwa shuku shuku. Manake uharibifu tayari umekwisha ingia kwenye akili zao. Kwa hiyo kadiri unavyotumia nguvu za ufahamu ndivyo unavyojitayarisha zaidi zaidi au vizuri zaidi kuwa mtu mzima aliyekomaa. Tukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 12, tunaona Wakristo wa kweli leo wanalitii shauri la Paulo lenye upendo na busara kwa kuepuka mambo yasiyofaa, burudani zisizofaa ambazo hazijengi. Mambo yasiyofaa hayajengi. Ukienda maeneo ya mikusanyiko palipo na vilabu, unakuta watoto, wanawake, vijana wanazurura zurura tu kama panya. Na umo umo na mapanya yamo, na umo umo na paka wapo, na mbwa wamo umo umo, na watu wamo umo. Maana yake gambushi yao imeanza usiku. Lakini ukienda sasa hivi waoni, lakini ikishafika saa 2, saa 3 unakuta magambushi yameanza kila mtaa, vijiwe vyote ni magambushi tu. Kwa sababu wanafanya nini katika majira hayo? Kwa sababu mtu labda anaenda kununua kitu anarudi nyumbani kwake, lakini unamkuta mtu anakaa kwenye maeneo hayo usiku kucha, anazunguka, anazurura. Wewe sio mlevi, unatafuta nini kilabuni? Wewe sio mvuta bangi, unatafuta nini vijiweni? Kwa hiyo ni muhimu sana. Pengine somo hili linaweza likakusaidia ukajitambua. Soma mstari wa 12. 8:12.
Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 12. Hivyo mkiwatenda dhambi ndugu zenu na kuitia jeraha dhamiri iliyo dhaifu, mnamtenda dhambi Kristo.
Okay. Mkitenda dhambi mnatenda juu ya dhamiri zenu, si ndio? Rudia tena, maana mimi sijaelewa.
Hivyo mkiwatenda dhambi ndugu zenu na kuitia jeraha dhamiri iliyo dhaifu, mnamtenda dhambi Kristo.
Kwa hiyo unatenda dhambi, dhamiri yako umemtenda Kristo dhambi, si ndio? 10:32,
Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 32, neno linasema, msiwakoseshe Wayahudi wala Wayunani wala kanisa la Mungu.
msiwakoseshe Wayahudi. Mstari wa 33, vile vile kama
Vile vile kama mimi niwapendavyo watu wote katika mambo yote, nisitake
yangu mwenyewe,
faida yangu mwenyewe, ila faida yao walio wengi wapate kuokolewa.
waokolewe. Kwa hivyo Wakristo wa kweli wa leo lazima watii shauri la Mtume Paulo lenye upendo na wa busara kwa kuepuka mambo yasiyojenga. Kuna mambo yasiyojenga, burudani zisizojenga na zikawa ni halali lakini si halali. Katika kitabu cha Warumi sura ya 14 nasema vitu vyote ni halali lakini si vyote vifaavyo. Mstari wa kwanza 14:1 na 15:1.
Warumi sura ya 14 mstari wa kwanza, Biblia inasema, yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, walakini msimhukumu mawazo yake. Warumi sura ya 15 mstari wa kwanza, neno linasema, basi imetupasa sisi tulio na nguvu kuuchukua udhaifu wao wasio na nguvu, wala haitupasi kujipendeza wenyewe.
Kujipendeza wenyewe. Umeona? Kwa hivyo yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, walakini msimhukumu mawazo yake. Unaona? Kwa hivyo vitu vyote ukisoma huku mbele utaona vitu vyote ni halali lakini si vyote vifaavyo. Kwa namna moja ama nyingine. Kwa mfano, watu wanalima mahindi. Kazi ya mahindi ni kutengeneza ugali au pumba kwa ajili ya chakula cha mifugo. Wenzetu watachukua pumba watatengeneza pombe, au watasaga mahindi walioyachachusha, wanayavundika, yanaanza kuota mbegu, si wanahitaji hivyo, yanaanza kuota, baadaye wanayaanika, wanatengeneza pombe. Je, hayo mahindi yalitengenezwa kwa ajili ya pombe? Vyote ni halali, lakini si vyote vifaavyo. Na ukimtumia mwanamke vibaya, ukimtumia mwanaume vibaya, ukitumia maisha yako vibaya, inaweza ikawa ni halali, lakini si kwa kufaa. Kwa lazima upambanue maisha gani unayoyaishi, ili kuwa na wazo au fikra za kutafuta mafanikio yaliyomo ndani ya Biblia. Utakuta mtu anatafuta mtu mwaminifu na kuishi naye maisha ya ndoa wakati yeye sio mwaminifu. Na nataka niseme, kama wewe umeoa au umeolewa, ni bora usimjue uliyemuoa au aliyekuoa. Ukimjua itakuwa ni shida. Yaani ukishaanza kujua udhaifu wa mtu, thamani yake inapungua. Ndio maana unaolewa na mtu usiyemjua, unaoa mtu usiyemjua, na maisha yenu mnakuwa hamjuani. Mtu asikudanganye kwamba mimi namjua sana huyu. Humjui. Humjui. Kwa hiyo lazima utafute mtu mwaminifu wa kuishi naye. Unapotafuta mtu mwaminifu, lazima urandane na sifa ya uaminifu. Sasa kwa kufanya hivi, uwezi ukitaka kumpata mtu makini au mtu aliye sahihi, kwanza wewe lazima uwe sahihi na uwe mtu makini na uwe mtu mwaminifu. Huwezi kumpata mtu ambaye ni makini, sahihi na mwaminifu kama wewe sio mwaminifu. Kama wewe unamchiti mwenzako, na yeye atakuchiti hivyo hivyo. Manake akikudanganya na wewe utamdanganya. Manake wote hamjuani na kila mtu anatafuta nafasi yake ya kuwini kwa mwenzake. Sijui kama nimeeleweka. Kwa usitafute mtu mwaminifu wakati wewe sio mwaminifu. Kila siku ni fursa mpya ya kujifunza kitu kipya. Kadiri unavyoendelea kusoma mazingira, kusoma maisha ya watu, kusoma magazeti, vitabu, utagundua kwamba wewe hujui kitu. Kuna vitu vingi ambavyo vitu vingi hatuvijui. Kama unataka kuwa mkulima wa bustani au mkulima wa shamba la mpunga na hivi, kuna vitu vingi hatuvijui. Hata mbegu zenyewe za kupanda kwa ardhi ipi hatujui, wala hatuna afisa kilimo anayekuja kuangalia kile kilimo tunachofanya. Kama unataka kujua vitu, ni lazima wanasema dig deep, uchimbe chini zaidi, kiundani zaidi. Kama unataka kujua vizuri zaidi mambo ya zamani, kwa mfano vita kuu ya pili ya dunia au vita kuu ya kwanza ya dunia, ni lazima kwanza usome vita kuu ya kwanza ya dunia. Huwezi kujua vita kuu ya pili ya dunia kabla hujajua chanzo cha vita ya pili. Na ukijua historia ya vita hizi, kwa nini zilipiganwa, unatakiwa usome zaidi kwa undani, ujifunze zaidi kwa nini walipigana. Unaweza ukaingia kwenye mtandao, wanaita vita kwanza ya dunia, ikaja vita pili ya dunia, ni wakina nani waliopigana na kwa nini walipigana. Kwa hiyo inaweza ikakusaidia kuchimba zaidi, chimba zaidi, jifunze zaidi. Biblia hii ukiisoma tu kama watu wanavyoisoma, unakuta mtu amekaa na Biblia anasoma kama za gazeti. Kumbe Biblia hii unatakiwa uwe na daftari na kalamu. Kila ambacho Mungu anasema na wewe, maana yake katika neno kuna kitu Mungu anasemesha nafsi yako. Unakiandika na unapata majibu ya kila ambacho ulikuwa unajiuliza maswali. Usisome Biblia tu kwa sababu hutaki kuchimba. Dig deeper. Mtu ambaye ni bingwa au mtu anayetaka kuwa bingwa, anayeweza kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi zaidi, ni mtu anayeangalia mbele, anayefikiria kwa marefu zaidi au kwa mapana zaidi, Anatumia muda mwingi katika njia zake ili kuwa bingwa au mshindi. Lazima ufikiri kama bingwa, kama mshindi. Labda nirudie. Ukitaka kutekeleza majukumu yako, lazima uwe bingwa, ufikiri kibingwa, uangalie mbele zaidi na ufikirie kwa mapana na marefu zaidi. Uone mbali zaidi. Kwa mfano, kama wewe mtu ni dresser au wanaoshona nguo, tailor, sijui tailor, dresser, sijui nini. Sorry. Lazima ushone kulingana na mitindo mbalimbali, ujifunze mitindo mbalimbali, upanue soko lako, wigo wa soko lako. Kama ni mtu unauza, unajua watu wanaishia kuuza vitu, lakini kumbe wangekuwa wanabuni vitu vya kufanya vya mikono. Unajua kazi nzuri ni kazi ya mikono kuliko kazi ya kuuza, kuwa mchuuzi. Unakaa mahali unaweka nyanya, hujazilima wewe, kalima mwingine, na wala hujui nyanya hata mche wake unafananaje. Aya, unataka kuwa msusi, lazima uangalie mitindo ya ususi, mitindo ya ushonaji, mitindo. Na ndio maana ukienda kwa mshonaji au fundi cherehani unakuta ameweka picha za masuti, picha za magauni, picha za sketi. Ukienda kwa vinyozi utakuta kuna makaratasi ya mitindo ya nywele ya wakina Tupac walivyokuwa wananyoa videnge, si vinini vinini. Kwa hiyo kama unataka kunyoa, ninyoe kama huyu. Kwa hiyo unakuwa na roho kama ya Tupac. Kwa hiyo tunaona mtu anayekuwa bingwa ni mtu ambaye anatekeleza majukumu yake, na bingwa huwa anaangalia mbele, anafikiri kwa mapana zaidi. Unafikiria nini wewe? Na unatumia muda gani katika njia zako ili uweze kuwa bingwa na mshindi? Unafikiria kama bingwa au unafikiri kama bingwa au mshindi? Mabingwa siku zote wanafikiria kushinda kupitia kauli zao. Unaona? Leo kwenye somo la tafakari, uwezo wa kutamka kupitia kwenye kinywa chako. Kinywa kina nguvu cha kutabiria uzima au kutabiria mauti. Kinywa kinaweza kikasababisha wewe uwe maskini. Anasema uwezo wa kinywa ushibisha tumbo la mtu mwenye kutumia vizuri kinywa chake. Na mabingwa au washindi wanafikiria kuwa bora zaidi. Lazima ufikiri kuwa bora zaidi. Unatakiwa kushindana na mtu mmoja katika maisha yako ambayo ni wewe. Usishindane na watu, shindana na wewe. Yule mtu wa ndani ashindane na huyu wa nje ili akubali kutekeleza wajibu. Ukishindana wewe, usishindane na mtu. Shindana na wewe kutimiza malengo yako ili kuwa pale unapotaka kuwa. Huwezi kuwa pale unapotaka kuwa kama hujashindana wewe. Yaani wewe mwenyewe unashindana na nafsi yako ili uweze kutimiza malengo yako. Unaweza ukajijenga mwenyewe au ukajenga jina lako mwenyewe kwa upekee wako, ndio biashara inayokutambulisha. Everybody is unique. Kwa hiyo wewe ujitengenezee mazingira ya kujitambulisha au kujenga jina lako au kujijenga jina lako. Na jambo lingine, tengeneza daraja la kukusaidia kukufikisha pale unapotaka kwenda. Daraja la mto linakuwa tofauti na madaraja mengine. Na hapa sizungumzii daraja la mto au kalavati. Kwa hiyo kuna madaraja yanatofautiana. Lugha rahisi, tengeneza daraja unalotaka likufikishe pale unapotaka kwenda.
Ni kuwa na malengo imara yatakayokufikisha pale unapotaka kwenda. Manake malengo ni daraja. Kwa ndio maana nimesema daraja la mto linatofautiana na madaraja mengine, na hili daraja nalolizungumzia ni malengo yako. Kwa hiyo utengeneza malengo yako kufikia kutimiza malengo yako. 14. Kuwa na woga ni kujenga ukuta unaoweza kukuzuia kuwa mbunifu au ubunifu wako wa kufikiri zaidi ya yale unayotaka kuyafanya. Siku ile tulijifunza hofu ya maisha. Watu wengi unaowaona ni waoga mno wa maisha. Hata Tekla hapa ni muoga wa maisha. Si ni kweli? Sema kweli. Useme na wasikilizaji wakusikie, ni kweli si kweli? Mbona unajiuliza kwamba itakuwaje? Itakuwaje? Ukishaweka ile itakuwaje, maanake una mashaka. Sasa hofu inajenga mashaka, inazaa woga. Kwa hiyo mtu mwoga anajijengea ukuta unaoweza kumzuia ubunifu wake na kuwa mbunifu wa kufikiri mambo mapya. Ukianza kufanya jambo mara kwa mara au mara ya kwanza, unaweza ukapata woga, lakini woga huo unajijengea wewe mwenyewe, haujengwi na mtu mwingine. Watu wengine watakuja kuongeza sasa kujenga ule ukuta zaidi ili ukae umo umo kwenye ule ukuta. Maanake wale wanaongeza kile ulichonacho. Maanake kile ulichonacho ndicho kinasaidia wale wabaya waje, kwa sababu kitu kibaya kinavuta vitu vibaya. Umeona? Kwa kama unaogopa, umeanzisha duka, umeanzisha kushona cherehani, umeanzisha genge, umeanzisha hiki, na unakuwa na hofu au unakuwa na woga juu ya mtaji kufilisika, basi ujue wabaya watakuja kuongeza ukuta. Kama ulikuwa ni wa futi 6, wanauongeza unakuwa futi 12, unakaa ndani ya ngome. Kwa unatakiwa kubomoa ukuta wa hofu, mashaka, uoga unaojenga ukuta wa kuwa uhuru kufanya kitu bila kuogopa na bila kujali utakosea au utaweza. Wewe thubutu bila kuangalia watu watasema nini. Wewe yaamini mawazo yako. Kama nilivyotangulia, wazo au mawazo au fikra za kutafuta au kuyaendea mafanikio maendeleo yako, uyaamini zaidi kuliko watu ambao watakuja kukujengea ukuta zaidi. Lazima uthubutu kuangalia, kutoangalia watu wanasema nini. Wewe yaamini mawazo yako. Kinyume cha woga ni imani. Amini kile unachokifanya. Jiamini wewe mwenyewe. Utakavyokuwa unajiamini, utakuwa umejitengenezea nafasi ya kuwa mshindi wewe mwenyewe, sio watu. Manake anayetafuta ni yeye, ni mtu. Kuwa kinyume cha woga ni imani. Amini kile unachofanya, jiamini wewe mwenyewe. Utakavyokuwa unajiamini, unakuwa umejitengenezea nafasi ya kuwa mshindi zaidi, yani wewe mwenyewe. Hivyo woga ni hali ya kukosa imani ya kile unachotaka kufanya. Mwisho, haijalishi ulianguka mara ngapi au ulikosea mara ngapi, haijalishi ulifilisika, bado tena unayo nafasi ya kurudi kileleni, sio kubaki hapo hapo ulikoangukia. Biashara ni kutatua matatizo ya watu, ni kutoa huduma. Kama ukijua unashughulika na matatizo ya watu na kuyatatua, basi utakuwa umejitengenezea uzima wa milele. Mungu akubariki.